Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameanza kumhofia Harmonize Konde Boy, kibonge huyu wa Konde Gang, Jeshi Tembo.
Mimi Harmonize namchukulia kama mpuliza tarumbeta. Yaani unajua mpuliza tarumbeta, unaweza kupuliza tarumbeta mashavu yanauma, afu unafikia hatua unachoka sasa unaacha kupuliza. Kwa hiyo ndo Harmonize ni kama mpuliza tarumbeta, mashavu yake itafika hatua atauma na ataacha. Kwa hiyo saizi Harmonize yupo tu kuna ile piki kwamba anashindanishwa na mwanamuziki Diamond. Lakini watu itafikia hatua wataona kwamba Harmonize hakuna kitu chochote ambacho anafanya. Hakuna achievement zote za kimataifa ambazo Harmonize anazipiga. Kwa hiyo itafikia hatua watu wataona kwamba Harmonize ni msanii tu wa local artist wa hapa ndani, sio international artist. Kwa hiyo Diamond ataendelea kubaki kuna peak na Harmonize sasa upulizaji wake wa tarumbeta mashavu yatauma, atachoka na yeye mwenyewe atapunguza speed kwa kuona kwamba mtu ninayeshindana naye ananizidi. Umeona, ukiangalia viewers anazopata Diamond kuna platform zote za kustream music na Harmonize ni mtu ambaye amempita parefu sana. Kwa hiyo sasa ni kama Harmonize anajitekenya afu anacheka yeye mwenyewe. Ndio maana nimekwambia Harmonize ni kama mpuliza tarumbeta. Itafika tu hatua mashavu yatauma, ataacha kupuliza. Kwa atatulia tu. Diamond is the best one artist in Tanzania this time, yeah.
Sawa sawa, umeniambia kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy sio mwanamuziki lakini kama mpuliza matarumbeta. Na sasa hivi tunaona Harmonize Konde Boy kuna ujio wa ngoma ambayo imeanza kusambaa kwenye mitandao. Ngoma inakwenda kwa jina la Attitude, amemshirikisha Awilo Longomba, mwanamuziki huyu mkongwe wa muziki wa dance. Lakini pia tumeona kwenye hii ngoma yupo H Baba, H Baba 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 Baba, Mwanza Mwanza mzee
Kwanza hapo kidogo nataka nikusaishe, Harmonize ni msanii, lakini uliponiambia kwamba Diamond anamhofia Harmonize, ni maana nikakwambia kwamba Harmonize namfananisha na mpuliza tarumbeta. Saizi ana nguvu ya kupuliza zile tarumbeta, lakini itafikia hatua mashavu yatauma, utachoka, utaacha kupuliza tarumbeta. Nikiwa namaanisha kwamba saizi Harmonize yupo kwenye upepo. Sasa itafikia mwenyewe atakuja kutambua kwamba upepo wake mfano ni umeisha. Diamond bado anaendelea kufanya vitu vikubwa. Yeye mwenyewe atatulia tu na mashabiki watagundua kwamba Diamond ni the best. Kwa hiyo ngoma ambayo ina Harmonize ambayo amesema ataiachia siku ya kesho, Attitude, ambayo amemshirikisha Awilo Longomba, miongoni mwa wasanii wa Kongo sana toka kipindi cha nyuma tulikuwa tunawasikiliza, pamoja na H Baba. Kimsingi unaona kwamba hii sio collab ambayo inaweza ikamtoa sana Harmonize, ama sio collab ambayo inaweza kumfanya Harmonize afike target nyingine. Ukiangalia Awilo Longomba, Awilo Longomba ni miongoni mwa ma legend wa muda mrefu sana. Alifanya mziki miaka ya 90 huko. Umeona? Kuanzia mwanzoni mwa miaka 2000 Awilo Longomba kana nini amepotea. Kwa hiyo Awilo Longomba ana muda mrefu sana ajawa msanii anayesikika kwa kiasi kubwa. H Baba pia mwenyewe sio ni msanii mkongwe, msanii wa zamani, lakini ni msanii tena ambaye alishaishiwa nguvu.
H Baba
H Baba. Kwa hiyo unaona kabisa hapa Awilo Longomba na H Baba ni wasanii ambao wanataka comeback,
rudi mjini.
kurudi mjini. Kwa hiyo wamemtumia Harmonize. Sasa hii Harmonize yeye anatumika, sio kwamba anawatumia hao. Unapofanya collab na mtu unaangalia manufaa yako pamoja na yeye manufaa yake. Sawa, Awilo Longomba hata Kongo hasikiki sana. Vipi kuhusu H Baba ambaye hata kwao Mwanza tu hata akiingia kwenye club tu ya dau la shilingi 5,000 hawezi kujaza. Sasa msanii unaenda kufanya naye ngoma, unategemea nini? Angalia kwa mwenzake Diamond Platnumz anafanya kazi na wasanii ambao wana hits. Mtu kama Fally Ipupa, mtu kama Koffi Olomide, mtu kama Papa Wemba. Lakini sasa ni marehemu. Alifanya kazi na Diamond ile Sokeshan Swahili. Ni ngoma kali sana, na kipindi hicho Papa Wemba alikuwa kuna hits. Mtu kama Innoss'B, Yope Remix. Yaani Diamond ana target watu ambao akifanya nao kazi wanambeba. Sasa Harmonize anaenda kwa Awilo Longomba. Awilo Longomba alisha drop kimziki muda mrefu sana. Anatafuta comeback. Sasa Harmonize anataka nini? Hii ni ngoma tu ambayo itatoka, itachangamsha tu, itapigwa kwenye redio siku mbili mbili tatu nini, YouTube watu wataview watu milioni 1 basi. Hakuna chengine. Hakuna achievement ambayo Harmonize ataifanya, atapiga kwamba itamfikisha. Unajua ukiangalia katika mziki wa Bolingo ambao wanafanya Kongo, soko lao kubwa sana liko Ufaransa.
Umeona? Ndio liko soko lao kubwa sana. Na wasanii wa Bolingo wanapiga sana pesa kutokea Ufaransa na show zao Ufaransa zinajaa sana. Umeona? Sasa Awilo Longomba hata huko Ufaransa, hata huko Kongo show zake ni ndogo sana. Hata huko Ufaransa mashabiki wake ni wachache ukilinganisha na wenzake kama wakina Fally Ipupa, Koffi Olomide, Mopao waliofanya nao kazi Diamond. Ufaransa wana hit sana. Na ndio maana ile ngoma Diamond zile alizofanya na Wakongo wanao hit zikapata viewers wengi sana. Na hao viewers wametokea wapi? Ufaransa pamoja na Kongo. Unaona kwa Diamond ametarget nchi mbili, Kongo pamoja na Ufaransa, katika watu ambao alifanya nao bolingo. Sasa Harmonize anafanya bolingo na mtu ambaye Kongo tu kwao pale fan base yake Kongo ni ndogo. Sasa huyo mtu anakupeleka wapi? Kwa hiyo ni ngoma tu ambayo kuna eviction party, send off pamoja na harusi za hapa Bongo itachezwa chezwa. Alafu baada hapo itakufa tu. Ngondo hivyo.
Awilo ndende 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 ndende.
Sasa wewe ile ngoma ya Awilo umeanza kuisikia lini? Toka tunakuwa wadogo. Awilo. Kitambo sana. Sasa iko kionjo nini? Mwenzake ameweka kionjo. Papa mobimbaye, papa mobimbaye, alila kato, alila kato. Sasa janja. Ngoma ikaiti sasa wewe Awilo lini eti Awilo. Wazee wenyewe walikuwa wanasikiza Awilo washakufa. Washakufa. Vijana tu wazaliwa sasa hizi tunataka ni mambo moto moto, wanatuletea mambo ya Awilo. Ni kitambo sana. Anafeli bwana mdogo, anafeli. Konde anafeli. Kwa hiyo asipende kuwasikiliza machawa ambao hawana mwelekeo, hawana attitude kubwa sana ya kimuziki. Wasikilize watu ambao wanauelewa muziki, wanaelewa connections za muziki. Sio unapiga tu collab na kila msanii. Huyo msanii unayepiga naye collab, yeye ndo anataka faida kwako, ama wewe pia kwake utaipata faida. Kwa angalia hivyo vitu viwili. Hapa hakuna kitu ile ngoma. Awilo ndo atapata faida kurudisha mashabiki wake wale kwa hapa Tanzania. Lakini kwa Harmonize hawezi kupata faida sana.
Kwa hiyo ngoma ya Harmonize Konde Boy na Awilo Longomba pamoja na H Baba ni ngoma ambayo ni nyepesi kweli kweli ikishatoka.
Ni kama tu viduku vya waimba singeli tu hapa town hapa, wakina nani Dulla Makabila, wakina mzee wa Bwax, ni kama tu ndo hiyo. Itakuwa tu kama hiyo tu, viewers 200,000 milioni huko fresh, afu ngoma inapigwa chini. Hakuna lolote, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba Awilo ni msanii ambaye hana impact kubwa sana. Fan base yake bado ni ndogo, ni msanii ambaye anatafuta kufanya comeback. Sasa unafanya kazi na msanii ambaye anatafuta comeback, ndo unafanya naye kazi. Of course una fail. Angalia wenzake wanavyofanya kazi. Harmonize sasa afanya kazi na wasanii ambao wana hits, wakina Innoss'B, Fally Ipupa. Ukiangalia speech nyingi sana za mwanamuziki Diamond Platnumz hataki kushindanishwa na nani? Na Harmonize, anamkwepa hivi Harmonize. Lakini ukiangalia speech nyingi za Harmonize ana force ile kitu kwamba ashindanishwe na mwanamuziki Diamond. Na ndio maana unaona anawalipa hata machao wake kila siku amuongelee vibaya mwanamuziki Diamond. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo. Yeah.
Sasa bwana mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha komenti yako hapo chini. Tulikuwa tukizungumza maneno machache hivi kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz, inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anamhofia Harmonize Konde Boy kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Harmonize Konde Boy ni kijana ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na ni kijana ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli, na sasa hivi tunaona Harmonize Konde Boy amemshirikisha Awilo Longomba kwenye ngoma yao bwana. Ngoma inakwenda kwa jina la Attitude. Ni ngoma ambayo inaonekana itafanya vizuri kweli kweli na kuja kuifunika ua ya mwanamuziki Diamond Platnumz Chibu Chibu De ambaye alimshirikisha Koffi Olomide kutoka pale.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.